Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe kama huja subscribe, make sure una subscribe ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na basi wanaharakati pande za Tanzania wamezidi kujitokeza na kuunda kikundi ambacho kinaitwa TFF, ambao TFF hiyo basi wanasema waliiunda baada ya vifo vya tarehe 29, na kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Trump. Trump ni kijana ambaye alihamia pande za Kenya, alitoka Tanzania akaenda kuishi Kenya kwa sababu ya wanaharakati wake ambao aliuanza baada ya kura, kabla ya kura za tarehe 29 na akuendeleza mpaka sasa, na alihamia kule ili kwa sababu ya usalama wake. Basi hivi jana kuna video ambayo alitoa, manake alitoa video ya kusema kuwa basi atatoa onyo kwa serikali, na video hiyo akaitoa. Wacha tusikize video hiyo, wacha tusikize video hiyo halafu ndio tuendelee.
Mwisho wake yamekuwa kama nilivyowaahidi. Siku ya leo tutakuwa na mkutano, na mkutano huu ni kwa ajili ya Watanzania au Watanganyika. Naomba nizungumze kwa upande wa Tanganyika. Ndugu wa Tanzania, wengi walidhani ni maneno tunatania au tunaongea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwisho wake yametimia. Leo naomba nielezee maana ya TFF. Polisi wauaji wa Samia wamekuwa wakijitokeza hadharani na kuwadanganya wananchi ya kwamba TFF ni kundi la uasi na ni kundi la kigaidi la kuleta taharuki kwa wananchi. Nini maana ya TFF? TFF ni kundi la wananchi wazalendo, Tanganyika Freedom Fighters. Narudia, TFF ni kundi au ni kikundi cha wananchi wazalendo, yani Tanganyika Freedom Fighters. Kikundi hiki kilitokea wapi na kimetokea wapi hadi kupata umaarufu? Ni kutokana na mambo yaliyofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ndugu zetu waliuawa zaidi ya vijana 10,000. Dada zetu walibakwa hadharani na hao wanaojidai ni polisi wa kuwalinda wananchi. Kwa upande wetu sisi au mimi niliamini kwamba polisi ni walinda usalama, ni walinda wananchi na mali zao, lakini tarehe 29 yaliyojitokeza yalidhihirisha kwamba polisi sio walinda usalama bali ni wauaji, na wapo kwa ajili ya kukitetea chama kimoja ambacho ni cha CCM. Basi si mara ya mwisho, ndugu zangu wanahabari, BBC wamekuwa wakionyesha documentary, wanaharakati wengi wamefirwa.
So huyu jamani anasema yeye ndiyo mkubwa wa TFF ambayo kuna wakati alikuwa anasema ya kuwa dadake ametekwa, na pia akaja akatoa video ingine akasema ya kuwa dadake ameachiliwa. Naam, basi wacha niangalie comment section kidogo alafu niendelee kukusikilizisha video hii. Kwanza anasema kibaraka wa Heche. Naam, ajenda zenu za ametukana hapo hazina nafasi Tanzania. Na mwingine anasema sasa TFF si shirikisho la soka hapa TZ. Jichanganyeni tena itakuwa zaidi ya ile Oktoba tarehe 29. Wa. Sasa nataka watu wauliwe.
Mwingine anasema kikundi hiki kimetokea kanisani. Anasema kikundi kimetokea kanisani, maanake kuna wale walikuwa wanasema kuwa Gwajima pia anawasponsor hawa TFF ama Gen Z wenye wanapinga serikali ya CCM. Mwingine anasema huyo hayupo hapa nchini. Kweli hayuko nchini. Mwingine anasema haya, wengine wanachekesha, tupo na wewe mpaka wakuue. Watu wako na wewe mpaka wamuue. So anamsupport lakini mpaka auliwe. So kama anamsupport auliwe. Mwingine anasema Heche akibanwa vizuri atasema huyu ni nani? Yaani wengi wanashuku Heche ndio anasponsor huyu jamaa. Sidhani kama Heche anasponsor huyu jamaa. Haya, mwingine anasema toka lini Mkuria wa Kenya akawa mzalendo wa Tanzania bro? Mwingine anasema ni Mkuria wa Kenya huyu. Huyu ni Mkuria wa Tanzania. Kiswahili chake kinajieleza pia. Wakuria wa Kenya wanajulikana na Wakuria wa Tanzania wanajulikana. Mwingine anasema wewe njoo Bongo kama unajiamini. Comment ni nyingi sana za kuhusu jamaa. Acha tuendelee na video.
Na wanaharakati wengi wamebakwa, na walioshiriki kwenye ubakaji ni watu wanaojidai ni walinda usalama au polisi. Sasa sisi sio waasi, sisi ni kundi la wananchi Tanganyika Freedom Fighters, sio kundi la uasi. Najua dunia nzima inajua kilichofanyika tarehe 29. BBC inaonyesha kilichofanyika tarehe 29. CNN, chombo kikubwa cha habari, kinaonyesha kilichofanyika tarehe 29. Basi ndio maana tumejitokeza hadharani kama TFF, Tanganyika Freedom Fighters, kwa sababu ya kuwalinda wananchi dhidi ya majambazi ambao wamevalia magwanda ya kipolisi ili hali ni majambazi. Tanganyika ipo, Tanganyika Freedom Fighters ipo kwa ajili ya wananchi na kulinda wananchi na kulinda mali za wananchi na kulinda uhai wa wananchi. Ndugu wa Tanzania, naombeni msiwe na wasiwasi, naombeni msiwe na mashaka kuhusu TFF. TFF kwa sasa ina jumla ya Watanganyika milioni 2 kila mkoa. Waliojiunga ndani ya TFF kufikia sasa tupo milioni 2. Na si maneno, Watanzania wamejiunga TFF milioni 2 au Watanganyika. Basi mimi naomba hivi.
Unasikia vile anasema waliojiunga kwa hicho kikundi chao cha TFF ni milioni 2. Na hili si mara ya kwanza kulisikia. Kuna wakati pia nimesikia waliojiunga ni wengi sana. Manake siku hizi hawako upande wa TikTok, wako upande wa Discord. Inasemekana Discord kuna watu wengi sana wamejiunga kulipambania taifa ama kutaka haki iweze kufanyika pande za Tanzania. Hii inakupa picture gani? Acha tuendelee.
Tanganyika TFF inasimamia nini? Tunakataa utekaji. Tunaukataa utekaji. Narudia, Tanganyika Freedom Fighters inaukataa utekaji kwa herufi kubwa. Tunadai nini? Tunadai ndugu zetu waliouawa tarehe 29 wapate haki zao. Watapataje haki zao? Yoyote aliyohusika kwa mauaji ya tarehe 29 aweze kuchukuliwa hatua za kisheria mara moja. Narudia, yeyote aliyehusika kwa mauaji ya ndugu zetu ya tarehe 29 aweze kuchukua hatua za kisheria mara moja. Tunafahamu sio wananchi, ni polisi waliovalia sare au gwanda za Polisi walikuwa wanawapiga wananchi risasi hadharani kwenye vyombo vya habari, mnaona CNN imeonyesha, BBC imeonyesha, dunia nzima imeonyesha. Kwa sisi Tanganyika Freedom Fighters tunataka haki ya ndugu zetu waliouawa tarehe 29, la sivyo amani haitakuwepo. Amani haitakuwepo kwa sababu tunawajali wananchi wetu, tunawapenda wananchi wetu, tunalipenda taifa letu. Kwa hivyo lazima haki ipatikane. Bila haki hakuna amani.
We hapo ametoa onyo na onyo hili basi alikuwa akitoa hata hizo siku za nyuma ya wakati wa yule jamaa wa madini alivyouliwa, alijitokeza Trump akatoa onyo akisema kuwa amewapatia serikali wiki moja, kama sivyo basi itabidi wakaweze kufanya vile ambavyo wao wanafikiria kufanya. Lakini kufikia sasa bado hatujaona kitu chochote, na usisahau ya kuwa pia kuna ndugu yake Humphrey Polepole, yule mwanajeshi wa NATO ambaye alijitokeza naye akasema kuwa atafanya jambo, lakini mpaka sasa bado hajafanya jambo. Lakini Watanzania wanasema ya kuwa jamaa huyo amemzoea, alikuwa akijitokeza kila mara, na hivi basi alipojitokeza akasema kuwa ni onyo la mwisho, nao bado wanasema ya kuwa hawaamini mpaka afanye kitendo ndio waamini, lakini bila hivyo basi wao wanajua ni mtu wa maneno tu, lakini hana vitendo. So Trump naye hii ni onyo lake lingine, akisema ya kuwa kama sivyo basi amani haitapatikana upande wa Tanzania. Lakini pia serikali ikiongozwa na mkuu wa mkoa ambaye ni Muliro yule ya Muliro ambaye alikuwa yuko barabarani wakati ule kutafuta maono ya watu tofauti tofauti kuhusiana na usalama wa Tanzania ama mkoa wake, kusema kuwa basi mambo iko sawa sawa, kila kitu iko sawa sawa, hakuna mahali kwenye kuna tashwishi. Na wananchi walikuwa wanajitokeza wanamsifu na kusema kuwa uko sawa, kila kitu kiko sawa, hakuna shida yoyote. Lakini pia kuna mwingine ambaye alimsifu sana, kijana fulani hivi alikuwa anauza mayai ni kama, lakini kamsifu. Baada ya kumsifu basi inasemekana alitekwa na TFF na mpaka sasa wazazi wake wanamtafuta. Wacha tuendelee kusikiza video.
Mhubiria amani na mtaki kuhubiria watu haki. Hubiri haki, baadaye mhubiri amani. Ndugu Tanzania, tunaitaka katiba mpya kama TFF, katiba ambayo itampunguzia rais mamlaka na kukabidhi vyombo vingine kama mahakama ijitegemee, bunge lijitegemee, serikali ijitegemee, mahakama ijitawale kivyake. Lakini kwa sasa mahakama inatawaliwa na CCM. Tunawadai ndugu zetu waliotekwa na wale ambao hawajulikani walipo, kama vile Mdude, Kaka Soka, baba yetu Humphrey Polepole au kaka yetu Humphrey Polepole, balozi Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye amekaa gerezani bila hatia. Tunawadai wote waachiliwe bila masharti, bila ombi, na hatuombi, ni haki na tunataka ifanyike. Ndugu Tanzania, TFF ipo, nyie msio na hofu. Naomba iweko wazi, sisi sio waasi, sisi ni kikundi cha uzalendo, sisi ni kundi la wazalendo ambao tunapigania haki ya wananchi. Jambo la mwisho, hatuwachukii polisi, tunachukia polisi walioingia ndani ya CCM. Sisi sio maadui wa polisi, sisi sio maadui wa jeshi, sisi ni maadui wa polisi ambao wameshindwa majukumu yao, wameshindwa kazi yao, wameshindwa kuwasikiliza raia, wameshindwa kuwalinda raia, wameamua kufuata tamaa zao, kufuata mili yao na kufuata mishahara yao Ya kuonea wananchi na kuisahau katiba ya mwaka 1977 ambayo inampa mwananchi haki ya kuishi. Sifai kuishi kwenye taifa nikihangaika. Sifai kuishi kwenye taifa nikiwa na mashaka. Sifai kuishi kwenye taifa nikiwa na wasiwasi. Nafaa niishi Tanganyika nikiwa na amani, nikiwa na kazi, nikiwa na ajira, naishi vizuri, nalala vizuri.
Kuna kitu ameongea hapo ya majaji ya kuwa wamekaliwa ama mahakama imekaliwa na serikali. Hili liko sana sana Afrika. Tukiangalia upande wa Uganda pia Besigye bado anapelekwa mbio mpaka sasa na mahakama na ni kama oda imetoka juu kwa rais. Na pia Tanzania pia ni kama mwelekeo pia ni huo huo ama mtindo ni huo huo, manake tunaona Tundu Lissu mpaka leo kesi yake inahairishwa inahairishwa inahairishwa, na hata wakifika kotini kwa hearing hakuna la maana ambalo anaambiwa, bali ni kuahirishwa, kupewa masiku na haijulikani kama atatoka mwezi gani. Japokuwa hivi majuzi kuna yule Rachel, dada Rachel mwenyewe anaishi upande wa Japan, alisema ya kuwa ako na habari za Tundu Lissu ya kuwa atatolewa mwezi wa tatu. So wacha tuone kama mwezi wa tatu atatolewa. But aliongea mengi tu, alisema atatolewa alafu aorganiziwe, auliwe ama apewe chakula cha sumu, vitu kama hivyo. Aliongea mambo mengi na video niliweka hapo nyuma nikielezea kuhusiana na issue hiyo yote, but maneno anayoongea kijana huyu Trump ni kitu ambacho kina make sense. Mahakama nyingi sana Afrika zimekaliwa na serikali.
Basi kulingana na uongozi uliopo, Tanganyika Freedom Fighters haitambui uongozi uliopo. Narudia hii, Tanganyika Freedom Fighters hawatambui uongozi uliopo. Kwa nini? Kwa sababu ni uongozi haramu, ni uongozi ulioingia Ikulu kwa kumwaga damu. Hatumtambui waziri mkuu, hatumtambui msemaji wa serikali Msigwa, hatuwatambui viongozi wote ambao waliingia kwa serikali kwa umwagaji wa damu. Narudia kwa Kiingereza hivi, narudia kwa Kiswahili kwamba hatutambui uongozi haramu wa Samia na hatuitambui uongozi wa serikali yote ya Samia muuaji. Kwa hivyo wanahabari, najua mmenitafuta, mnahisi kwamba labda mimi ni muasi au mimi naanzisha kundi la uasi. TFF sio mimi. Watanganyika wote ni Tanganyika Freedom Fighters. Sasa mkitaka kuniteka mimi, watekeni Watanganyika wote, kwa sababu wote ni Tanganyika Freedom Fighters. Naomba nilikuwa tunajaribu kufafanua sababu ni ipi tupo hapo. Sababu ya kwanza, ndugu zangu, tumepeana wananchi wote milioni 2 wapo mikoani. Hatutambui serikali ya uchawa. Kama ni chawa, jiandae. Hatutakubali taifa letu linatawaliwa na machawa. Sisi kama TFF hatutakubali fanya kazi, acha kuwa chawa na kujipendekeza kuwa chawa na kuangamiza watu kuwa chawa. Hatutakubali uchawa, na tukitambua ni chawa, tutapambana na wewe, upende usipende. Narudia, kama wewe ni chawa unatafuta kura kwa kumwaga damu za wananchi wa Tanganyika waliokufa tarehe 29 walitosha. Mumewaona kila siku mnaotea uchungu. Ewe polisi ambaye umekubali kuwa chawa, jiandae, hakutakuwa na amani pamoja na nyumba yako, pamoja na watoto wako, pamoja na mume wako au mke wako. Sikiliza nimalizie.
So polisi hapo wamepewa warning na nasema wakiendelea hivyo basi ujue wata attack polisi, na si polisi tu peke yake, hata familia zao pia, manyumba zao watakuwa wanazichoma ili kusambaratisha polisi pia. Vile polisi wanavyowashambulia basi wao pia wanasema watawashambulia.
Wasomaji wa maandiko matakatifu haswa Kristo na hadi Waislamu, ndugu zetu Waislamu wanajua kwamba Mungu ndiye alimuumba mwanadamu. Wakristo wanaamini kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimtuma mwanawe Yesu, mwanawe wa pekee, aje kufa kwa ajili ya mwanadamu. Kama Mungu ana uwezo wa kumtoa mtoto wake wa pekee aje afe kwa ajili ya mwanadamu, haya maisha kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, mwana wa Mungu akafa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, inakuwaje wewe polisi ambaye Mungu anadhamini uhai wa mwanadamu, wewe polisi unashindwa kudhamini uhai wa mwanadamu? Kama Yesu alikuwa na uwezo wa kufa kwa sababu ya mwanadamu, akapigwa misumari, akafa, siku tatu akafufuka, inakuwaje wewe mwanadamu mwenzangu ushindwe kudhamini uhai wangu? It is impossible. Haitawezekana. Narudia, haitawezekana. Kama mimi Trump TFF nitakufa kwa sababu ya kupigania wananchi wangu, ni heri nife, lakini Watanganyika wewe na amani. Tunaukataa utekaji mara moja. Narudia, tunaukataa utekaji mara moja. TFF haikubaliani na ufiraji. Narudia, TFF haikubaliani na ufiraji. Tanganyika Freedom Fighters haikubaliani na ufiraji. Tunataka katiba mpya, tunataka wote waliotekwa wasiojulikana na wanaojulikana waachiliwe mara moja. Tunapeana ndani ya wiki 2 watu wameachiliwa, la sivyo ama zetu ama zenu. Narudia hivi, tunapeana hadi wiki 2 wawe wamepatikana, wawe wamepatikana, ama zetu ama zenu, kwa sababu pezeni maneno tunaongeaga, la sivyo tutafungulia vijana na tutabaki wenyewe uwanjani. Kitakachotokea msitulaumu kwa sababu tumeongea mapema, tukaweza kuzungumza, mmetukuzia, mmeweka masikio pamba. Kitakachotokea mtajutia. Hilo narudia.
We, nasikia hapo mtazamaji, amepeana warning ya mwisho. Serikali imepewa 2 weeks ama wiki 2 ikaweze kuachilia wale watu wote ambao waliwashikilia, ikiwemo Tundu Lissu, ikiwemo Humphrey Polepole na vijana wengine tu ambao hawajaonekana mpaka leo, wakaweze kuachiliwa, ndio TFF ikiweze kuweka mikono yake chini.
Ndio narudia, sio maneno. Ndugu wanahabari, sisi sio waasi, ni polisi wanatuchafua kwa sababu mnawajua hata nyewe polisi wa Tanzania, hata nyewe mnawafahamu au polisi wa Tanzania ni wauaji. Dunia nzima inafahamu ni wauaji, dunia inafahamu ni wauaji, ni wabakaji, ni wafiraji, ni wanalawiti.
Baada ya maneno hayo ya Trump, basi kuna jamaa mmoja hivi ambaye alijitokeza na kumjibu Trump, ambaye alitoa tu maneno makali sana, na si mmoja tu, ni jamaa wawili ambao huwa wanajitokeza na kuweza kuongea kuhusiana na Trump kwa maneno ambayo huwa anayotoa ya ukali. Wacha tusikize hii video ya huyu jamaa alafu tuendelee.
Onyesha sura jamani, kwani hajulikani kwao? Mtu kaja kujionyesha sura jamani, kwani hajulikani kwao? Ana wazazi, ana baba, ana mama. Kamata mamake weka ndani, leta mtoto wako hapa. Kamata babake weka ndani, leta mtoto wako hapa. Wasituharibie taifa letu, watafute taifa lao. Na ukiangalia hao asili yao sio wa Tanzania, hawana uchungu na taifa.
Wanaita TFF PPF, watoke zao hapa. Wasituletee ujinga kwenye taifa letu. Wakamate wazazi wao waletwe. Nahitaji wazazi wa watoto wenu hapa. Wasichekewe. Tukiwachekea hawa taifa litaangamia tu.
So jamaa anasema mzazi wa huyu Trump, huyu kijana Trump akaweze kushikwa, awekwe ndani, aidha ni baba, aidha ni mama ama ndugu zake, ndio wakaweze kusema Trump ako wapi. Naam, ni matamshi mengine makali sana. Huwezi shika baba ama huwezi shika mama, na labda hao hata wajui mtoto wao yuko wapi ama wajui hata alienda wapi. Sasa kwa jamaa alitoka kwa sababu ya usalama wake, alitoka akakimbia. Unaona? Sasa utamshika mtu umweke ndani kwa sababu ya mtoto wake na makosa si yake. Inaweza kuwa yeye hata ni mtu wa CCM ama ni mtu anashabikia serikali huyo mzazi, lakini mtoto yuko upande tofauti. Si watu wote mko nyumba moja timu na mko mnashabikia labda chama kimoja. Inaweza kuwa mko nyumba moja lakini mnashabikia timu tofauti za mpira ama vyama tofauti vya siasa. Hiyo ndio kitu iko. So kauli ya huyu jamaa tunaikataa kabisa. Haiwezi makosa ya Trump akaweze kwenda kushikwa huyo kijana. Na Trump ametoa warning mengi sana. Acha tusikize hii alafu tuendelee.
Wauaji wa Samia wamekuwa wakijitokeza hadharani na kuwadanganya wananchi ya kwamba TFF ni kundi la uasi na ni kundi la kigaidi la kuleta taharuki kwa wananchi. Nini maana ya TFF? TFF ni kundi la wananchi wazalendo, Tanganyika Freedom Fighters. Narudia,
So hii ni ile ambayo tumeitizama tayari, na ni ile ambayo tumeiweka tayari, japokuwa hii ni video imechukuliwa na angle nyingine, lakini message ni hiyo hiyo moja tu. So Tanzania hivi sasa mambo ni moto, na kuna wale ambao wanasema kuwa Trump analipwa na kina Sativa, kina Maria Sarungi, kina Nuruvazi. Unaona, kuna watu wanasema wanafikiria hivyo, lakini kulingana na maoni yangu sidhani kama ni hivyo. Huyu ni mtu ambaye amejitolea tu yeye mwenyewe kulipambania taifa, na pia kina Sativa amejitolea kivyao, na kila mmoja amejitolea kivyake. Na kuna wale wengine wanasema mimi nimelipwa na Sativa kutoa hizi video. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nafanya habari tu kama mwanahabari mwingine. So taarifa zikitoka upande wowote lazima tunaziangazia. Si eti mtu akitoa habari basi analipwa, no. Yetu ni transparency ama uwazi ama kutoa sauti ya wale ambao wanataka zisikike. So serikali ikiongea sisi tunatoa, huku kwingine ikiongea sisi tunatoa, mahali popote pale. So acha tumsikize jamaa mwingine mwenye alikuwa anampa warning Trump. Nimekuambia wao jamani wawili ambao haijajulikana kama ni machawa wa CCM ama ni watu wanajipendekeza ndio baadaye wakaweze kulipwa na serikali ama wakaweze kupewa kazi na serikali. Acha nikuwekee video hiyo.
Wanakutumia unatumika, kutumia wanakutumia unatumika. Mrisha uno Mrisha unatumika kabisa na wajinga hawa kabisa. Wewe si Mrisha kabisa. Yaani wewe baadaye kutengeneza familia yako sasa hivi we kazi kuto asubuhi ukiamka kutukana watu wa Musoma, kwa sababu unajua Muliro mtu wa Musoma, matusi tu. Mafwele unajua mtu wa Musoma, tena ndugu yake Polepole kwa sababu ni kabila moja, matusi tu. Unajua Wambura IGP ni mtu wa Musoma, matusi tu. Kwa sababu watu wa Musoma baadhi wamebarikiwa, wamebahatika kusaidia taifa letu, ndio matusi tu. Tukana Wambura, Tukana Mafwele, tukana Muliro, Very stupid kabisa Mulisha uno. Kwa hiyo mimi ndugu yangu nakwambia hivi, wewe ukitaka, kila mtu anajua mimi kodi yangu naishi wapi. Wewe ukitaka watume waje, mmechoma taifa letu hapa.
Usisahau huyu jamaa alipewa warning na Trump. So na yeye pia anampa warning Trump ya kuwa yeye hana wasiwasi, na Trump akitaka kutuma watu wamwendee kwa nyumba yake, wamwendee tu, hakuna shida. Kama niyo TFF inataka kumwendea kwa nyumba yake wakaweza kuattack, wamwendee, yeye hana shida.
Mnatuletea mambo ya kijinga hapa. Watanzania wa kawaida wakubaliani na hayo mambo ya kijinga, na ndio maana mmeitisha baada ya Oktoba 29 mkaanza kuitisha maandamano tarehe 25, Watanzania wamekataa. Mmeitisha tarehe 9 Disemba, Watanzania wamekataa. Mkaitisha mwezi Januari, mwaka mpya, Watanzania wamekataa. Mmesijui baadaye mmetaka kuitisha sijui mpaka siku za imani Christmas mlitaka kuitisha ujinga huo. Alafu mnasifiwa na hawa wajinga hawa, sijui viongozi wa dini wajinga wajinga tu. Hebu acheni kututisha bana, mnatisha nani? Mimi sisaidiwi chochote na mtu yoyote. Mimi nimeshakutana na mimi naomba niwaambieni leo waandishi wa habari. Mimi
So video ndio hiyo ya huyo jamaa akimlaumu sana Trump na akimpa warning na kumwambia kuwa yeye hamuogopi, kama ni kutuma watu atume, yeye yuko tayari. Naam, maanisha pia naye amejipanga kivyake. Basi kuna video ya mama fulani ambaye pia naye ni mkubwa wa TFF na kuwekea hapo mbele. Make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza basi nakuomba comment yako ukaweze kuweka pale kwa comment section kuhusiana na mambo haya yote ya TFF ama vikundi ama wanaharakati ambao unaendelea pande za Tanzania. Na maoni yako ni muhimu sana ukiniwekea pale kwa comment section kuhusiana na mambo haya yote ambayo yanaendelea. Make sure usisahau kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza wakati mwingine kutizama video zetu zingine.
Pasa ni sasa na muda umefika. Kina mama wa Tanganyika, niliosimama mbele yenu ni mwanamke wa Tanganyika. Kina mama, naombeni masikio yenu, naombeni mkanisikilize haya machache ninayoongea mwanamke mwenzenu. Kina mama, tufike muda tuseme inatosha, tukatae yanaendelea katika nchi yetu, tuyapinge yanayofanyika katika Tanganyika yetu. Kina mama, tunahitajika kwa umoja wetu, tusimame tukampinge Samia na kumkataa Samia muuaji. Kina mama, yeye ndo anasababisha kila siku matukio yanazidi ya uuaji. Kina mama, waume zetu wanaendelea kuuliwa, watoto wetu wanaendelea kuuliwa. Je, tutavumilia haya yote mpaka lini kina mama? Hebu tutoke tukaonesheni umoja wetu, tukapambane na ujahili. Huyu hastahili kuwa mwanamke, hana hadhi ya kuwa mwanamke wala hana hadhi ya kuwa mama wa familia. Huyu hadhi yake ni muuaji, ni katili, alifanya mauaji ili akae kwenye serikali. Kina mama, tuseme katika mioyo yetu inatosha. Hatuko tayari kukubali na kuona utekaji, ubakaji na ufiraji unaendelea katika Tanganyika yetu. Kina mama, inabidi tuoneshe nguvu yetu na umoja wetu. Tusimame tukapaze sauti zetu. Ewe mwanamke, ewe mwanamke, ewe mama Banjo, mwanao leo katekwa, kauliwa, kaondolewa viungo, unabaki ukilia, hakuna atakayesikia kilio chako. Ewe mke wa Banjo, mumeo uliokuwa unamtegemea, aliyokuwa familia inamtegemea, leo ameuliwa, umebaki ukipaza sauti ukilia. Ewe wanawake, enyi kina mama, hatuna sehemu ya kupazia sauti. Hakuna sehemu ya kwenda kusema nisaidieni, uchunguzi ufanyike, nani walimuua mume wangu? Hakuna. Au nawapelekea ndo waliomuua mume wako. Polisi ndo waliohusika kuua mume wako. Wapi utaenda kupeleka mashtaka yako? Samia Haramu ndo genge lake lilofanya mauaji. Ni nani atakaye kusaidia huyo mwanamke? Mwenyekiti wa mitaa wa serikali za mitaa, mkuu wa wilaya, hawa ndio walofanya misheni ya mtoto wako kukamatwa leo na kuuliwa. Ni nani atakusaidia mwanamke? Hakuna sehemu ya kupeleka ambapo uchunguzi utafanyika.
Wachunguzi hao ndio wauaji. Je, watachunguza nini? Basi mwanamke unapaswa kusimama na kusema inatosha. Kina mama tutoke tukapambane na hawa majaili. Tukapambane kina mama, tunaweza. Umoja wetu tunaweza. Kina mama wa Arusha, amkeni. Mshikeni mwanamke mwenzenu mkono. Mpambanieni mwanamke mwenzenu. Mpambanieni mwanamke mwenzenu aliyeuliwa mume wake kwa kikatili. Kina mama wa Arusha, simameni, kapazeni sauti zenu. Wauaji wapo na wanaendelea kuishi. Je, wewe mwanamke utakaa na machungu mpaka lini? Moyo wako utasononeka mpaka lini? Utalia na kusema Samia nisaidie. Samia ndiyo muuaji. Samia ndiyo kinara cha mauaji. Ni nani leo atakusikiliza mwanamke? Wanawake tutokeni. Inafika muda tuseme inatosha. Hatutaki kuona mauaji tena yanaendelea. Lazima tutoke tukayapinge haya. Kina mama tuungane kwa pamoja, tukayapinge yanaendelea kutokea katika Tanganyika yetu. Kina mama wa Arusha, simameni kwa pamoja, twendeni. Ni lazima wajue wanawake tupo, hatutaki mauaji yaendelee. Hatutaki kuwa wajane, tukatae watoto wetu kuuliwa, tukatae. Kina mama tusimameni, muda ndio huu sasa. Kina mama tusimameni, twendeni tukapambane nao, twendeni tukaikomboe Tanganyika yetu. Mwanamke siku zote ni nguzo ya jamii. Mwanamke anaweza, mwanamke hajawahi kushindwa. Mwanamke ni shujaa wa kwanza. Basi tuonyeshe ushujaa wetu katika Tanganyika yetu, tukamtoe Samia Haramu madarakani.